Mtazamaji, jina langu naitwa Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi, na hapa ni katika mtaa wa Fidifosi uliopo kata ya Murieti jijini Arusha. Leo ni tarehe 29 mwezi wa kwanza mwaka 2024, ikiwa ni maziko ya mtoto Amani Amideus Mfoi ambaye alifariki tarehe 23 ya mwezi wa kwanza mwaka 2024 baada ya kuuawa na baba yake ambaye ametuhumiwa kumkata na kitu ambacho kinaelezwa kwamba ni panga na kisha kuchukua ndoo za lita 22, ambapo wakati huo alikuwa tayari ameshatenganisha kichwa na kiwiliwili. Kichwa akakiweka kwenye ndoo nyingine na kiwiliwili akaweka kwenye ndoo nyingine, mpaka majira ya jioni ya hiyo tarehe 23 ilivyogundulika kwamba amefanya mauaji hayo, lakini jeshi la polisi lilifanya jitihada zaidi kwa ajili ya kumkamata na wameshamkamata na taratibu nyingine za kisheria zinaendelea. Lakini leo msiba unaendelea hapa na ibada inaendelea kwa ajili ya kumpumzisha mtoto Amani ambaye ana umri wa miaka 3 tu. Mtoto huyu ambaye alizaliwa tarehe 22 ya mwezi wa 12 mwaka 2021 akafariki tarehe 23 ya mwezi wa 12 mwaka 2024. Ukiangalia amepishana tu mwezi, akatofautiana tarehe 22 alikozaliwa, lakini tarehe 23 akafariki. Apumzike kwa amani mtoto huyu Amani ambaye kwa sasa hayuko tena.
Niseme poleni sana, poleni sana ndugu zote, waombolezaji wote, poleni sana. Tupo hapa tumekusanyika kwa ajili ya mtoto wetu, mjukuu wetu, lakini sasa naomba nitoe tahadhari kwa sababu kuna mambo yalikuwa yanaendelea toka jana, hayakuwa mazuri, yamefika kwenye vyombo vya dola, yako polisi. Hivyo naomba tuwe watulivu, tuomboleze kwa amani, tuomboleze kwa utulivu mzuri, tuweze kumsindikiza mtoto wetu, mjukuu wetu. Naomba sana tuwe wavumilivu, mtu asivunje sheria. Tutaanza na wewe hapa hapa endapo utakiuka maelekezo haya.
Najua kila mmoja msiba huu na kifo cha mtoto wetu kimemuuma, pengine ulihusika kwa namna moja au nyingine, lakini naomba utulivu kama mlivyoelekezwa. Vyombo vya usalama viko hapa. Kwa hiyo niombe, tukikupa nafasi, ukijihisi kwamba una majonzi, naomba usinyanyuke mahali ulipo, usije kutoa heshima zako za mwisho. Bakia mahali ulipo, endelea kumshukuru Mungu, endelea kufanya maombi kimya kimya kwenye nafsi yako, ili mtoto wetu basi roho yake tuweze kuipumzisha na mwili wake siku hii ya leo. Kulikuwa na mkanganyiko wa majina hapa, lakini sisi Wakristo wa Katoliki tuna majina mawili, tuna jina la nyumbani na jina la ubatizo. Kwa hiyo pengine basi kutokana na uharaka wa maandalizi na mambo mengine yalikuwa yanaendelea, pengine basi msalaba ukawa umeandikwa John Amedeus Mfoi, lakini kule polisi nimeambiwa kibali kimetoka kwa jina la Amani. Kwa hiyo majina haya yote mawili yatakuwa ni majina ya marehemu mtoto wetu. Kwa hiyo mkiona kuna John lakini na Amani nalo wazazi wanatuelekeza nalo lilikuwa linatumika. Ni majina yote mawili ya mtoto wetu marehemu.
Kwa mioyo yenu yote, lakini hata sasa asema Bwana.
Mtoeni basi, kanisa ashakuja, mtoeni, mtoeni. Mtoeni basi, mtoeni.
Asante. Karibuni wale mnaofika ambao hamjaaga. Jamani, wapendwa waombolezaji, hebu naomba utulivu jamani, tutulie. Mtoto yuko vizuri, usichungulie kama vile unafikiri ni kitu cha hatari. Mtoto amelala kwenye usingizi wa mwisho, yuko vizuri. Naomba pita kama tunavyoaga miili kwa wakati mwingine, na tunaomba tafadhali na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya mtoto wetu. Niombe tuomboleze Kikristo tafadhali. Familia ya Mfoi, karibuni sasa na nyinyi tutoe heshima zetu za mwisho. Naomba kama mnawatoa muwatoe, muwapeleke pale kidogo wapate hewa. Tupeleke pembeni kidogo.
Nani?
Mashati.
Ame.
Mimi kwa mioyo yenu yote, lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote. Watu wote nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote, lakini hata sasa